Mama, ujue vitu ambavyo unavifanya wanatakiwa wafanye watoto wa form 2, darasa la 7, lakini sio wewe. Mama, wewe wakuvuta sigara kwenye chumba changu. Haya, isitoshe sigara unaingiza wanaume kwenye chumba changu.
Allah!
Na sio wanaume tu. Wengi wao ni watoto. Hata mimi mwenyewe nimewazidi. Sasa vinguo gani unavyonivalia mimi? Na unajua hiki chumba unaishi na mtoto wako.
God have mercy upon us.
Mama bwana, hizo tabia zako nishakwambia kila siku mimi haziendani kabisa.
Hivi kwa nini unaninyanyasa hivyo? Yaani kwa nini unanitesa? Kwa sababu nipo kwako? Wewe mbona nimekubeba mimi ulikuwa unanikojolea? Kwa nini mimi nilikuwa choo?
Allah!
Mimi nilikuwa choo. Haya, iwe kuhusu sijui wanaume mimi naleta. Mbona ulikuwa unaleta vitoto wakati mdogo ulikuwa unaleta vile vitoto vyako vidogo vidogo vile vya kike vile vizuri vizuri. He? Mimi nilalamika. Wewe sikiliza. Najua unitaki nikae hapa. Najua unitaki kabisa. Usijali. Nitatafuta hela nitaondoka hapa kwako. Mama, nyanyaso yamezidi. Yaani hadi sauti yangu inakauka. Asubuhi, jioni, mchana, sijui usiku. Yaani kila muda unanifokea fokea tu kama mimi mtoto wako. Mimi naona ni mkubwa. Hebu kama unanipeleka vile yani. Kwa nini nisivute sigara? Style yangu mimi wewe nakuumiza kichwa kipi? Yaani kwa nini uteseke na style yangu mimi? Kumbe sigara zina umri. Sijaona kama zimeandikwa.
Allah!
Sasa, si unataka mimi niondoke? Nitaondoka. Ila kaa ukijua mimi nikiondoka hapa, tusije kaa tukajuana.
Allah!
Usisema mimi nina mama, sijui nina mzazi.
Sawa.
Yaani usinijue kabisa. Futa kama una mama.
Vipi? Mbona kama una wasiwasi?
Hapana, baby, kwa nini mama kunileta huku?
Ah. Unapajua hapa?
Hapana, sipajui.
Unamjua Lasi?
Lasi? Lasi mimi simjui, alafu simpendi mimi. Yaani simpendi nikutane naye. Kwanza mwongo mwongo.
Alisha kukudanganya kitu au aliwahi kukutapeli kitu?
Ah, hamna. Simpendi tu, ni simpendi.
Nyota. Naomba nisamehe kama nitakuwa nakukwaza. Hakuna njia yoyote ile zaidi ya kuongea. Lazima tuongee, alafu maisha yaendelee. Mimi kuna jambo linaniumiza sana. Ni kila muda linagonga kwenye moyo wangu. Na kila muda linabisha hodi kwenye akili yangu. Fikra zangu na ubongo wangu wanataka kujua kuhusu Lasi na Nyota. Maana watu wengi wananiambia, tena watu wangu wa karibu kabisa, kwamba Sopa ile mimba unayolea si ya kwako, ni ya Lasi. Hakuna mtu yoyote anayeweza kunithibitishia hilo zaidi ya wewe. Sitoumia sana kulea mimba ya Lasi, ila nitafurahi sana kama wewe utaamua kuniambia ukweli. Nitafurahi sana. Nyota, hebu niambie, hiyo mimba ni ya kwangu au ya Lasi?
Wewe usijali Nyota, yaani wewe usijali. Yaani usiwaze. Unajua kukosea ni kitu cha kawaida tu. Alafu kila binadamu anakosea kwenye hii dunia. Unanielewa? Asiyekosea hapa duniani malaika peke yake. Sisi tunakoseana, tunaombana msamaha, maisha yanaendelea. Lakini nikijua ukiniomba msamaha, maisha yataendelea, tutaishi pamoja. Wewe niambie, mimba ya kwangu au ya Lasi?
Hapana.
Allah. Nyota, hebu nyamaza basi kwanza. Unalia nini sasa?
Baby, haya yote sababu ni mimba. Shida ni mimba inakubebea. Tangu tu nibebe mimba, majirani, marafiki zangu, watu wangu wote wa karibu wananichukia, hawanipendi. Sasa nimekubebea wewe mimba baby. Kisa una pesa. Shida mimi ni mimba.
Nyota, mimi swali langu la msingi nataka kujua mahusiano yako kati ya wewe na Lasi. Watu wanalalamika, wanaongea kwamba mmiliki halali kwa hili tumbo ni Lasi, si Sopa. Hapo tu nataka kujua.
Bado nikaitoe. Bado nikaitoe tu niwe huru.
Amerudi analia eh. Amerudi analia oh, anatia huruma eh? Huruma, anatia huruma we! Huruma we, anatia huruma we! Eh? Umezunguka hakuna ulichoambulia eh? Umerudi tena kwa pochi wazi. Haya, labda nikuulize kilichokurudisha.
Mume wangu, naomba unisamehe sana, maana nilikoenda dunia imenifunza. Mume wangu, sitakuja tena kufanya nilichofanya, sitakuja kurudia makosa, sitaondoka tena mume wangu, na nitafanya unachokitaka.
Nisikilize sawa? Na tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi ni binadamu pia, kuna muda lazima niwe na huruma. Mi sio kunguru wala sio nyoka. Najua umeteleza tu, najua umezunguka sana, hata afya yako inaonekana kuwa hivyo, hakuna ulichoambulia. Sikiliza basi, nakupa jambo hili moja tu. Mimi na wewe mapenzi yashakwisha, ila nitakuruhusu uishi na mimi hapa kwa masharti maalum. Utakaa hapa miezi 6 ili uendelee kujitafuta na kumtafuta huyu Lasi mwenye huo ujauzito. Sijui kama umenielewa.
Nashukuru sana mume wangu.
Ingia ndani. Amerudi analia. Dunia itakuwa imekufunza. Ingia ndani, badilisha nguo zako.
Shamba unalohangaikia kulima sio la kwako. Shamba lako umelipita, linahitaji mbolea tu. Naomba Mungu apatikane mkulima anayejua kulima.
Huenda hili shamba likapata mbolea.
Allah.
Mungu ni mwema sana. Yaani ametupa masikio na ametupa macho. Mwenye kusikia na asikie, mwenye kuona na aone. Lakini wewe hutaki kusikia wala kuona. Hiki kitabu kinaitwa Masikitiko. Ukikisoma kinaumiza sana. Lakini wewe kisome ili ujifunze. Haya rafiki yangu.
Baby.
Ha?
Si unajua mimi nakupenda. Basi naomba nifanyie na mgongoni.
Allah.
Karibu tena nyumbani baby.
Asante.
Si unajua lakini nilivyokumisi.
Nikumisi pia.
Okay.
Baby, nataka niingie uani mara moja.
Oh, si unapakumbuka?
Yeah, napakumbuka.
Okay.
Oh.
Mama, samani. Na ugeni kidogo humu ndani. Kwa hiyo ungenipa hata masaa mawili au lisali moja tu. Lingenitosha. Samani lakini.
Hebu msinitie kichefuchefu. Nendeni loji.
Allah.
Sawa eh? Hapa sio kufanya hayo maasi yenu. Loji.
Lakini mama, mimi sina sehemu nyingine ya kumpeleka.
Baby, kwa nini umeita nyumbani kwako watu na mwanamke mwingine?
Sorry baby, huyu ni mama yangu.
Ila shaya baranga tayari mapema. Kweupe. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Alia.
Alia eh? Oh, okay. Geuka nyuma hivyo ni. Rudi. Sawa. Babako ni waziri au mkurugenzi au anafanya kazi gani?
Ni mkulima tu wa mboga mboga.
Allah.
Mkulima eh? Okay. Labda naweza kupata kwa mama. Kwa sababu mwenyewe ndio hivyo hivyo, kwa hiyo siwezi kuokota kwa mama. Na mamako? Ni nesi, dokta ama
Mama ntilie.
eh?
Allah.
Mama ntilie?
Mama ntilie?
Ndio.
Kazi yangu ya zamani hiyo. Sasa mwanangu, mamako mwenyewe mimi hoe hai. Wewe mwenyewe hamna lolote hapo. Haya tena unaenda kuleta huu mzigo. Kweli?
Lakini mama, hayo mambo ya kupangiana wanawake hao walikuwa ni zamani, sio saizi.
Sio na kupangia maisha. Saizi wewe nimekuzaa handsome, una kila kitu, yaani una kila vigezo. Wewe kwa nini utafute hata watu wenye hela wewe? Mbona wewe mzuri sana? Mwanangu, msingi wako ni kiuno chako.
Allah.
Tafuta watu wenye hela wewe watutoe. Mimi sina kitu. Tena unaenda kuleta watu ambao hawana kitu. Jamani, tutafanikiwa vipi? Mimi ni age go. Yaani nishaenda, yaani hapa nishapoteza kila kitu. Basi nakutegemea wewe, na wewe nao unaenda ku Yee. Sasa sikiliza. Toka.
Ah mama.
Wewe. Kwenye ukoo wetu hatutaki maskini saa hizi. Toka!
Yaani mimi mwenyewe nilijichanganya kwa baba yake. Kisa kufuata tu utamu wa mapenzi. Alafu saa hizi na yeye anataka jichanganye. Sio mimi. Tamtimua hivyo hivyo mpaka atakachoelewa.
Switi, ulikuwa una maana gani pale? Maana yake mimi natamani kusikia, lakini sijaambiwa lolote. Na pia natamani kuona, lakini sijaona chochote. Na hilo shamba ambalo nalizungumzia ni lipi hilo? Ni Nyota au uchungaji wangu?
West is mapenzi. Sasa acha mapenzi ya kutia uchizi, ndio utajua ulioa mke au jiwe. Yaani bado siku chache tu utaanza kulia kama mtoto, mama, mama, mama.
Baby,
Naam baby.
achana naye wewe mke wako. Hapenda kikuona ukiwa na furaha. Anapenda akiwa anakuona unalia kama yeye. Kwa hiyo usiumize kichwa sana. Baby, nikuombe kitu?
Niambie chochote kile mpenzi wangu.
Nipeleke nikanunulie supu.
Oh, umemisi supu? Sawa, twende, hamna shida. Mama kija.
Nyota, hakikisha umemwambia mumeo mwanaume aliyokupa hiyo mimba aache kulea vitu ambavyo sio vya kwake.
Samani baby. Ujue mama yangu mimi ni muelewa sana. Lakini tumeshindwa kuelewana kidogo. Nilikuwa naomba turudi nyumbani. Tuenda kuyaweka sawa kabisa na kuahidi baby. Samani.
Nisikilize. Kuanzia leo ukome kunifuatafuata.
Hey, baby. Afu bibi mkubwa anataka kunizoea huyo. Ngoja.
Mume wangu, najua uamini kabisa, ila ni bora uukubali ukweli leo na usisubiri kesho. Sijui unanisikia nachokwambia? Na kama uniamini mimi, naomba umtafute Rasi, uzungumze naye, uone ni maumivu gani anayopitia yule mwanaume juu ya huyu mwanamke Nyota. Yule kaka anaumia sana, na mimi nakupenda, ndio maana nakwambia hili. Isitoshe, huyu mwanamke sijui ana lengo gani na wewe, maana ya kila kitu anaongopa. Simuelewi hata kidogo. Mume wangu, unanisikia?
Sweetie, niache siku sawa.
Siko sawa kabisa, niache sweet, niache. Niache.
Ushaharibu tayari mama. Sijui kitu gani ambacho wanifanyia.
Sasa mwanangu, mimi mwenyewe maisha magumu. Ukatotea tena ugumu wa maisha yule kweli.
Alikwambia nataka nimuoe nani mama? Alikwambia nataka nimuoe nani?
Ah, kumbe uko unataka kupiga mara moja.
Mami nina kichupa nilikuwa nataka nipige tu niondoke.
Sasa si ungeniambia, sasa wewe ni zuzu. Ungeniambia hapa mama, mimi mwanzo nimezidiwa, nataka tu nifanye mara moja ile twa twa niondoke.
Wewe umeshaniharibia tayari mama bwana. Sasa mimi sijui nafanyaje.
Sikiliza, usije kaenda kutumia sabuni yule rafiki yangu. Mwite.
Sasa ni muitaje kata ashaondoka?
Mwite upige nanili hapo, punguza kichupa.
Bana mimi ashaondoka bwana, mimi siwezi kumuita tena bwana.
Unaona sasa ushamba. Yaani wewe ni mshamba.
Alafu ndo mshamba.
Wewe ndo mshamba.
Ah, mshamba wewe.
Wewe ndo mshamba kabisa. Kumbuka mimi mamako.
Wewe mama nini bana?
Wewe ni mshamba, mtoto ni shamba sana hivi.
Ah. Ah, mama niache bwana.
Kwenda huko.
Sitaki.
Una lolote.
Ah.
Shenzi. Yaani babako ndo alikuwa mjanja. Kaniweka mimi pa mimba. Huyo ukatokea wewe. Saizi umekaa kizuzuzuzu tu hapa, shenzi.
Nyota. Tatizo sio ya kutoa mimba. Na wala tatizo sio watu kukusema. Tatizo na swali langu ni moja tu kwako. Nataka kujua ukweli kuhusu Lasi. Lasi ni nani kwako? Kwa nini watu wamtaja Lasi ndo muhusika? Na kwa nini unakataa? Naomba nisaidie kunijibu haya maswali machache. Utaokoa moyo wangu kwenye maswali mengi ambayo najiuliza kila siku, siku na mchana. Naumia mpaka nashindwa kuelewa nafanya nini katika hii dunia. Nawaza mimi mchungaji, watu wakija kujua kesho itakuwaje kesho yangu. Hebu niambie leo. Niambie.
Mume wangu, mimi nakwambia ukweli leo.
Sema, sema. Okay.
Huyo Lasi unayemzungumzia, mimi sijawahi toka naye.
Allah.
Yaani sijawahi kutoka naye katika mahusiano. Sijakataa alinifuata, ila nikamkataa mume wangu. Mimi siwezi nikatoka na yule mchafu. Na mimi nilivyo hivi, mimi siwezi.
Okay. Naomba nikuombe kitu kimoja basi. Huenda utakuwa umeokoa sana maisha yangu kama utakubali tufanye hivyo. Twende hospitali tukapime ujauzito.